Okay, but from home ni pande gani? Nyumbani ambapo umetoka ya wewe?
Bungoma.
Okay. I see kuna evil forces ambazo zimekuwa si eti kukutatiza wewe, even some of the family members,
Very true.
and it is a result of witchcraft.
Mm-hmm.
Mtu akiwa hayuko spiritual anaweza akasema nyinyi ni watu wenye hasira ya haraka, yani ile hasira mbaya, yani unaweza ukakasirika and ukakosa kukuwa na control and you don't know what will happen. Pengine damu imwagike, ndio sasa baada ya hapo somebody arudi nyuma.
It's true. Very true. Ni ukweli.
It is a covenant. And thanks be to God kwa sababu yeye anapenda kufungua watu wake kwa njia zozote zile.
Ndio.
Sasa sijui kama unaamini Mungu anaweza akakufungua kupitia huu mtandao.
Ndio nabii, naamini.
Amen. And God bless you.
Amen.
Labda nikuulize kama umempatia Yesu maisha yako.
Ndio, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashiriki kanisa la Kipentekoste hapa Thika under Pastor Mercy Waithaka.
Amen. Okay.
I minister in church na niko kwa praise and worship.
Amen. Amen. Glory be to God.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
1973.
Mhm.
1973.
Mhm.
1973. Okay. What event is connected with 1973 in your family? If you can recall or if you've been told.
Kile nakumbuka nyanya yetu aliaga. But sikumbuki kama ni 73 ama ni 80 something mahali hapo kuna nyanya yetu mwenye amezaa baba aliaga.
Okay.
Ndio.
1973. Okay, I will tell you.
Okay.
1973, that is the day your altar was erected.
Mm.
1973 ndio siku hiyo irizi ilipatiwa mamlaka ya kuanza kukunywa damu kwenye familia.
Mm.
I will ask you a sensitive question, but because Jesus wants to deliver the family, have you ever experienced miscarriage?
It's okay. It's okay.
Or somebody in the family, has they ever experienced miscarriage?
Not me alone, even my cousins have encountered that.
And it is very painful.
Very.
Unanielewa? That is a sign.
Ndio.
That is a sign that there was an evil altar. And that altar, we want to confront it because you are now in the Lord, so it will be easier.
Mm. Yes.
Ya, kuna aina ya vifungo huwa havihitaji maombi jameni, havihitaji kufunga, vinahitaji uvitambue, uvitandike, uvipige, alafu vinaachilia na vinaondoka.
Mm. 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 Mm.
I want to pray with you.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa sababu wewe Baba hauwezi ukashindwa na jambo lolote.
Yes, Lord.
Baba, ninashuka jina lako likainuliwe na ukapate kuonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
E Mfalme, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama ninamwombea mwanao majira haya katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, yes, Lord.
Baba, hicho kifungo, hilo irizi, ninalitandika radi ya damu ya Yesu Kristo katika udongo huo lililozikwa 1973.
Yes, Jesus. Yes.
Ninatuma malaika wa Bwana wakalichimbua wakaliteketeze katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes.
I release the power of God to touch you right now in the mighty name of Jesus.
Yes.
Let the angels of God touch you because you are connected to your bloodline.
Yes.
Thus, it is easier for the angels of God to locate your bloodline using you as a point of contact.
Yes, Lord. Yes.
I can see the fire of God ascending up, descending upon you.
Yes, Jesus.
Iko nguvu inashuka kifuani mwako.
Yes, Lord.
Ipo nguvu inashuka kifuani mwako.
Yes, Lord.
Distance is not a barrier.
Yes, Lord.
Distance is not a barrier.
Yes.
Distance is not a barrier.
Yes.
Distance is not a barrier.
Yes.
I can see the power of God taking control.
Yes.
Shkapapapapapapapapa.
Yes, Jesus.
Lika babababaide le compre diga barabande librate tete kuje kaya baronte te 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 te.
The Lord. Hallelujah. Jesus.